Milele, Mungu mfalme, Mungu wa rehema na neema, ninakushukuru katika upendo wako katika Yesu Kristo, uliye Baba, uliye Bwana na mtakatifu na mtakatifu. Asante mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lisifiwe milele na milele jina lako, tutalitukuza, tutaliabudu, tutalishukuru. Asante Yesu, asante Mfalme. Tawala tena muda huu, siku inasahi katika ibada hii njema, kawe baraka, kawe uzima, uponyaji kwa kila mmoja mmoja, kwa utukufu wa jina lako. Tuongoze Roho mwema, tuwezeshe tena, tufunulie tena, tupate kuyajua mapenzi yako kwa neno lako la siku ya leo. Asante Mungu uliye karibu na ni Mungu usiye mbali, mwenye fadhili na rehema na upendo mwingi, katika jina la Yesu Kristo, katika damu yake Yesu Kristo, Bwana wa utukufu na Mungu wa milele. Amen. Ninakusalimu sana tena mtu wa Mungu, mwana wa Mungu. Karibu sana katika muda huu mzuri tena kwa siku njema, tuendelee kumtukuza Mungu na kulisikia neno lake. Baadaye pia tunamalizia na maombi. Bwana Mungu akubariki sana katika Roho Mtakatifu. Karibu tumsifu Mungu kwa wimbo huu kwamba yote namtolea Yesu. Karibu sana tupate kumtukuza kwa wimbo huu mzuri kabisa. Ruhusu, achilia moyo wako umwimbie Bwana, tukuze Mungu, sifu kwa wimbo huu mwema, na Mungu anapendezwa sana na wanaosifu, wanaomtukuza katika jina la Yesu Kristo. Asante. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote Lake yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi wa sasa, yote kwa Yesu, kwake, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi wa sasa, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako Mwokozi kwa sasa. Yote kwako Bwana, yote kwako Bwana, fikra, nafsi, moyo, maisha na kila kitu ni kwa utukufu wako. Sante Bwana kwa pendo lako na kwa neema yako. Sante Roho Mtakatifu, tufundishe, tuongoze, tubariki, tusaidie. Utukufu ni wako, yote kwako, siku zote, majira yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya! Tena mtu wa Mungu, karibu tuendelee tena kwa neno la Mungu kujifunza juu ya maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika. Maisha ya utakatifu pamoja na kuridhika, maisha yaliyojaa utakatifu na kuridhika, maisha ya utakatifu na kuridhika. Na ni siku ya pili ninasoma au nilisoma katika ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Na tunahitaji faida katika maisha yetu, katika jambo lolote tunahitaji faida, na tunahitaji kuziona baraka katika maisha yetu wanadamu, na Mungu anahitaji kupata faida. Mungu anahitaji tubarikiwe. Mungu anahitaji tumtukuze pia, na kwa sababu hiyo neno lake linaendelea kutuonyesha, kutufundisha, kutuelekeza namna ambavyo tutaishi ili tufanikiwe, ili tuwe na maisha ya utulivu, maisha yaliyo na baraka, utauwa pamoja na kuridhika, maisha ya usafi, maisha ya kumtegemea Mungu peke yake, maisha ya kumtegemea Yesu peke yake, maisha ya kumtegemea Yesu peke yake pamoja na kuridhika, maisha ambayo mtu anaishi kwa kumtegemea Yesu peke yake na pia anakuwa na kuridhika na kuridhika. Na tunaendelea kujifunza ujumbe huu pekee kabisa. Nisome pia katika kile kitabu cha Luka kwa siku ya leo tena. Hapo tulianza jana, leo nisome katika Luka sura ile ya 21, Luka 21, nitasoma mstari wa 34 mpaka wa 36. Luka 21 34 hadi 36. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, na masumbufu ya maisha haya, na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba Ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo. Bwana Yesu aendelee kutukuzwa. Mpendwa mtu wa Mungu, tunaendelea kujifunza habari hizi njema sana, na Yesu Kristo anaendelea kufundisha na kusema juu ya jambo hili, maisha ya kuridhika. Hapa tunaweza tukaangalia kitu kimoja zaidi. Anasema mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi, alafu na masumbufu. Neno masumbufu, neno masumbufu ndani ya moyo. Mioyo yenu isije ikalemewa, mioyo yenu isije ikalemewa, ndani yako kusije kukalemewa. Tunapojifunza juu ya maisha ya utakatifu na kuridhika, neno kuridhika pamoja na neno utakatifu au safi au kumtegemea Mungu peke yake Yesu Kristo, kuishi kwake na kutembea kwake, maanake ni kwamba Biblia ni jicho, imeona kwamba kuna watu wanaishi kwenye masumbufu, imeona, inafahamu, sababu ni neno, ni roho, ni uzima, ni jicho kama jicho. Imeona kwamba kuna mahali ambako kuna mioyo inateseka, kuna mioyo imelemewa, kuna mioyo ina mahangaiko kwa sababu ya kutafuta, kwa sababu ya kuhangaika na maisha ya dunia hii. Maisha katika ulimwengu kuna masumbufu mengi, kuna kelele nyingi, kuna vurugu nyingi, na hayo yote ni kwa sababu kati mwingine watu wameacha kutulia kwenye neno la Mungu, wameacha kukaa kwenye kusudi la Mungu, wameacha kukaa kwenye mapenzi ya Bwana, na hivyo wanahangaika sana na vitu ambavyo haviwezi kuwapa uzima, lakini ambavyo pia vitapita. Na ndipo Biblia inaenda kutusemesha, kutuelekeza na kutuonyesha njia au maisha ambayo Mungu anataka, maisha ambayo Mungu anakusudia kwetu. Na jana tukasema ili uendelee kubarikiwa na kupata faida katika neno la Mungu, anasema ili tupate faida kubwa lazima kwanza turidhike na kile tulicho nacho, alafu ndipo Mungu anafurahishwa na atatuongeza. Kama unahitaji utajiri mkubwa, kwanza ridhika na pale ulipo, kile ulicho nacho na kumshukuru Mungu. Na namba moja tulisema ni utakatifu, kumtegemea Yesu Kristo kuwa tumaini lako, kuwa ngome yako, kuwa uzima wako, kuona kwamba kwa yeye mambo yote yawezekana, na katika yeye tunatoshelezwa, na katika yeye tunawezeshwa, na katika yeye twaweza kupokea mambo makubwa kuliko yale tuliyoyaomba, kuliko yale tunayotarajia, kuliko unachotarajia ulichokiomba. Uamini katika Yesu Kristo, chawezekana, yawezekana. Na hivyo kwanza, namba moja, uishi kwake, umtazame, umtegemee, umwamini, uishi maisha ya usafi na utakatifu. Haleluya! Usianze kutafuta kufanikiwa kabla ya kuanza na Bwana kwanza, au kumtanguliza Bwana kwanza. Jiweke msingi mzuri, ili mafanikio yakija na utajiri na vyote vikija, vije kujengwa au vije iwe sehemu tu na sio msingi wa maisha yako. Msingi wa maisha yetu ni wokovu ulioletwa na Yesu Kristo, ni kuishi maisha ya utakatifu, ndiyo msingi ambao Mungu ametuwekea duniani hapa, kwa sababu aliacha enzi na mamlaka akarudi akaja hapa ili kututengenezea tena mazingira vizuri. Kwa hiyo maisha ya utakatifu, maisha ya usafi, maisha ya kuridhika, maisha ya kuridhika. Somo hili ni muhimu mno sana na la kipekee kwa sababu Biblia inaposema hivi imeona, na ni kwa sababu sasa kuna masumbufu mengi ambayo yako ndani ya watu, masumbufu na mahangaiko mengi ambayo yako ndani ya watu, na ndipo Yesu anasema hapa katika Luka hii 21, ukianzia ule mstari wa kwanza kabisa, Luka 21 mstari wa kwanza anasema Yesu akainua macho, anasema akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona na mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Alafu wakaanza kumshangaa, wakaanza kushangaa, Anasema nini Yesu? Inakuwaje kwamba kuna watu wameweka sadaka kubwa nono, lakini huyu aliyeweka kidogo sana, senti 2, anasema huyu ndiye aliyeweka kubwa kuliko wote, nzuri kuliko wote, aliyoipenda Yesu kuliko zingine zote. Ni jambo la ajabu sana. Nini maana yake? Ni kwamba matajiri walitia vile vilivyowazidi, na ni kuonyesha kwamba hawakuwa na moyo wa kuridhika. Maana yake hawajaridhika na vile walivyo navyo, hawajatosheka, na ndio sababu wamejilimbikizia, wamejilimbikizia na wanahitaji kuendelea kujilimbikizia. Kwa hiyo hata utoaji wao wa sadaka una uchoyo mkubwa, una mahangaiko makubwa, kwa sababu hawawezi kutoa pale palipo panono au panapompendeza Yesu, ila wanatoa mabaki. Ndipo anasema hapa katika mstari wa 34, basi iangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, na masumbufu ya maisha haya. Kwa hiyo maisha haya yanaweza yakawa na masumbufu kwa mtu ambaye hana maisha ya utakatifu, hana maisha ya kuridhika. Ikiwa huna utakatifu na kuridhika, maisha ya dunia hii kwako ni usumbufu, kwako itakuwa mahangaiko. Kwa nini? Kwa sababu haujatafuta kile cha msingi kwanza, na ama unaitwa mtakatifu, lakini moyo wako unatamani sana au una mahangaiko sana nje ya mapenzi ya Yesu. Sasa hapo ndipo Yesu anasema angalia usije ukalemewa. Naposema hivi, kuna watu wengi, mamilioni kwa mamilioni, mioyo yao imelemewa, mioyo imelemewa, imelemewa kwa sababu wanatafakari, wanatamani, wana kiu, wanajishughulisha sana kwa mambo yao badala ya kujishughulisha sana mambo ya Mungu, ili Mungu ajishughulishe na mambo yao. Biblia inasema Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Sasa moyo wako unaweza ukalemewa, moyo wako ukiweka kwenye kutafakari sana mambo ya dunia, kutafakari sana kwanza mambo ya maisha kabla au bila kumtanguliza Yesu, maana yake utalemewa. Umelemewa na kitu gani ndani ya moyo wako mpendwa? Angalia kinachokusumbua. Je, ni mapenzi ya Bwana? Ni kutafuta mapenzi ya Mungu, tafuta kusudi la Bwana, au ni kwa sababu unahitaji kulijimbikizia mali, fedha, utajiri? Na kumetokea mambo mengi, mahangaiko, kuuana na wengine kuchukiana na wengine kufukuzwa kazi na wengine kuwaondoa wenzao kwenye kazi, rushwa na rushwa za kila namna zimeingia mpaka mashuleni na mpaka hata kanisani zimeingia rushwa. Ni kwa sababu ya masumbufu au niseme mioyo iliyolemewa na kutamani fedha, kutamani utajiri. Yaani badala ya kusimama kwenye nafasi na kwenye kusudi pekee, moyo umelemewa na kutafuta ambavyo havina nafasi kwanza kwa Mungu, havina kibali au havimpendezi Bwana. Kwa hiyo rushwa itaingia kila mahali na itaendelea kusambaa, uharibifu mpaka kanisani ambako si mahali palitarajiwa vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu mioyo. Kama wewe ni mtumishi na moyo wako umelemewa, unatamani kwanza kujazwa na vitu, basi Yesu anasema angalia sana. Na ikiwa hujafika huko, Yesu neno lake linasema angalia sasa, jichunge sasa, uwe makini sasa, moyo wako ndani mwako usije ukalemewa, ukajikuta kwamba unaona uzito, una mahangaiko, una masumbufu, unasikia kelele ndani yako, unaona vurugu, kuna vurugu ndani yako. Vurugu zikiwa ndani yako ni kwa sababu unatafuta yaliyo ya dunia kwanza, huku mtanguliza Yesu. Kama Yesu ni tumaini lako, kama Yesu ametawala moyo wako, kama Yesu ametawala maisha yako, huwezi kuwa na moyo wa mahangaiko. Huwezi kuwa na moyo wa mahangaiko. Huwezi kuteseka na kuhangaika, kukimbia huko na huko, kwa sababu Yesu atakutuliza hata kama una senti. Nikisema hivi nafikiri wengine unaweza kufikiri labda nimejitosheleza, nina utajiri na vitu vingine vingi, Lakini najua kwamba Baba yangu aliye mbinguni ataendelea kunibariki na kuniongeza na kunizidisha. Sihitaji kuhangaika na kukimbia kimbia, kwa sababu Baba yangu wa mbinguni, Mwokozi Yesu Kristo, anaweza kufanya yote, anayo yote. Katika kujitahidi kwako, jitahidi sana, lakini uwe tayari umekwisha kumtanguliza Bwana. Kwanza Yesu Kristo ndiye ambaye umemweka mbele, ndiye ambaye ni tumaini lako, na hivyo huwezi ukawa na mahangaiko katika kutafuta utajiri, kutafuta vyeo, kutafuta mali. Kwa hiyo yako mambo mengi yameendelea kuwa na rushwa na kufanyiana mambo mabaya, hata wengine kuuana huko kazini au huko duniani, ni kwa sababu ya mioyo iliyolemewa. Moyo ukishalemewa, maana yake hauwezi kuwa na utulivu, hauwezi kupangilia vizuri, fikra zako zitakuwa za vurugu, mipango yako itakuwa ya vurugu. Unaweza ukamvuruga mtu mwingine kwa sababu moyo wako umelemewa, unatamani kushibishwa na vitu vya dunia, hautamani kushibishwa na neno la Mungu na utajiri wa Bwana, ila unatamani kushibishwa kwanza na vitu vya kidunia. Kwa hiyo unaweza kabisa wewe utakuwa ni mtu wa kuwaonea wengine, utakuwa ni mtu wa kuwafanyia wenzako mabaya, utakuwa ni mtu wa kusababisha vurugu, kusababisha uhasama, kusababisha mauaji, kwa sababu moyo wako umejaa vitu ambavyo havimpendezi Bwana. Yesu anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Ulafi maana yake unataka huku, unashika huku, unashika kule, unatamani kule, yaani una utulivu wala una imani, kwa sababu moyo ukishalemewa hata imani unakosa, utulivu unaondoka, utulivu unaondoka. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo ya uovu yasiyompendeza Bwana, moyo wako ukiwa umelemewa, moyo ukiwa na ulafi, maana unatamani vitu mbalimbali, hata ambavyo si vya kwako utavitamani, utavikimbilia, utavichukua, kwa sababu wewe mlafi. Mlafi ni mtu anayekwenda huku na kule. Inawezekana ameshakula chakula, ila akikiona chakula kinachotamanisha bado atakwenda, anataka kula, lakini alishashiba. Huo ni ulafi, tena inakuwa ni dhambi. Sasa vivyo hivyo, ikiwa umeifanya dunia kuwa ndio kimbilio lako au ndio tumaini lako, maana yake wewe sasa una moyo wa ulafi, una maisha ya ulafi, kwamba unatamani kushika kule na kule, kushibishwa kila mahali kila mahali, una mahangaiko. Yesu anasema tuangalie mioyo yetu isije ikawa ni mioyo iliyolemewa, mioyo ya ulafi. Utakatifu pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukiishi maisha hayo, Bwana anasema tunao tajiri mkubwa, tunayo faida kubwa. Kwanza tukakaa kwenye utakatifu, alafu tukaridhika mioyo yetu kwamba tunatosheka ndani yetu. Anasema Bwana kwamba tutapokea utajiri kubwa, faida kubwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Anasema pia kwa kuwa ndivyo itakavyowajia, kwa kuwa ndivyo itakavyowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Yesu anasema siku ile itakuja ghafla kama mtego unasavyo, kwa watu waliolemewa mioyo yao, watu ambao wanakimbizana na dunia, watu ambao wanashindwa kufanya haki, watu wanaoshindwa kutenda haki kwa wenzao, watu ambao wanang'ang'ana na kujilimbikizia wala hawaangalii habari ya mtu mwingine. Yesu anasema watu hao watajiriwa kama vile mtego ambavyo kwa ghafla unaweza kumnasa mnyama au ndege kwa ghafla bila yeye kujua. Na ndivyo Yesu anasema siku ya mwisho yaja, siku ya mwisho inakuja, siku ile ambayo Bwana anasema yaja, siku ambayo ni ya maangamizo, siku ambayo ni ya mwisho ya dunia hii. Anasema itawajilia ghafla, na kwa ghafla watajikuta kwamba wako kwenye kilio na kusaga meno, kwa sababu Yesu anasema siku hiyo haitatangazwa kwamba ni siku ipi, Anasema itakuja kwa ghafla, lakini watu walio na maisha ya utakatifu na kuridhika, wanaomtegemea Yesu, kwa hakika watapata ufunuo, watapata ufahamu, wataelewa, na hiyo siku itawajilia wakiwa na utulivu na amani. Itawajilia vizuri, bila mahangaiko, bila kukimbia kimbia, bila wasiwasi na mashaka. Na Yesu anasema atakaporudi, je, ataikuta imani duniani? Luka sura ya 18 kwenye mstari ule wa 7 na wa 8 pale ukisoma, anasema lakini nitakapokuja, je, nitaikuta imani duniani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba anahitaji watu ambao watakuwa wako na uhakika, watu ambao watakuwa wako tayari wakimgoja, wanajua Bwana amekaribia kuja, Bwana anakuja, na sio kuendelea kujilisha, kujishibisha tena kwa anasa, tena kwa dhuluma, tena kwa kula rushwa, tena kwa kuibia wengine, tena wengine hata kuiba sadaka. Ni kwa sababu una moyo wa ulafi, una moyo ambao unatamani kushibishwa shibishwa tu, hauridhiki, hautosheki, na ndani yako utakatifu hakuna, na ndani yako imani hakuna, mtu wa jinsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anasema itakuwa siku itakayokuja kwa ghafla, itawanasa. Anasema wote wakao katika dunia nzima, wote walio katika uso wa dunia watakamatwa, watatokewa, watavamiwa, wataharibiwa. Ni neno la Mungu, sio maneno yangu. Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, ya kupasa sasa kutafuta moyo wako uendelee kuwekea ulinzi. Nasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo. Linda usije ukawaka tamaa, unatamani kushika kile na kile hata kisicho chako. Kaa nyumbani mwa Bwana, tafakari wema na ukuu wake Bwana. Yesu anasema itakuja ghafla siku hiyo. Kwa hiyo angalia sana moyo wako, sije ukalemewa, sio ukawa ni moyo wa masumbufu, masumbufu ya dunia, mahangaiko ya dunia. Angalia usihangaishwe na dunia. Dunia isikutawale, ila wewe itawale dunia. Mungu alituleta duniani tuitawale dunia, sio dunia itutawale. Mungu ametusaidia, ametuwekea na fedha. Fedha isiwe ndio inakutawala, wewe uitawale fedha. Fedha isikuongoze, wewe uiongoze. Mali zako zisikutawale, ila wewe zitawale. Ukitawaliwa na fedha na mali na dunia, maana yake wewe ni muabudu miungu. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, nasema wewe utakuwa ni muabudu miungu, umwabudu Mungu wa kweli kabisa, kwa sababu Mungu anasema tusisujudie miungu mingine ila yeye peke yake. Miungu ni vitu, masanamu, fedha ni miungu pia. Ukitumia vibaya, usipojua inakuwa miungu. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa ni miungu. Ukishindwa kujielewa, kujitambua, maana yake unajipeleka vibaya na unafanyia wengine vibaya, na watu wanamkosa Mungu aliye mtakatifu kwa sababu yako. Angalia wewe moyo wako kama umelemewa, maana yake utashindwa kuwasaidia wengine. Umelemewa na ulafi, umelemewa na masumbufu ya dunia, utashindwa kuwasaidia wengine. Na wewe umewekwa ili na watu wengine wapate kusaidika, ili Kristo atukuzwe. Jiangalie, jitafakari. Mstari ule wa 36 anasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Pendwa, wewe ambaye umemtegemea Yesu, unamtegemea Yesu, unamtumainia, umejaa matumaini ndani yako, umejaa imani ndani yako, umejaa kumgosha Bwana, naomba sasa uendelee kulitazama neno la Mungu na kuliishi neno la Bwana. Endelea kumshukuru Bwana. Na anasema kesheni, kesheni. Kukesha maana yake ni endelevu, kuendelea kuwa mwombaji, kuendelea kuwa mtu mwombaji, kuendelea kusoma neno la Mungu mara kwa mara, wala usiache, wala usisimame, wala usizuiwe na chochote. Endelea kukesha katika maombi, katika neno la Mungu, katika sala, katika kumshukuru Bwana. Endelea kuishi maisha ya utakatifu na kuridhika kwa kukesha. Maana yake Mara kwa mara, kila siku, kila wakati, kila saa, endelea, endelea. Huko ndiko kukesha, kila wakati, kila saa, kila muda, endelea hapo, endelea hapo, endelea hapo. Na Yesu Kristo anasema watu wa namna hiyo siku hii haitawajia kwao ikawa ni mahangaiko na mateso na kilio, ila siku hiyo ya mwisho kwao itakuja katika utulivu na raha, itakuja vizuri, haitawajia vibaya. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie, tuendelee kutafakari maisha haya. Angalia sana usije ukalemewa na mtu, vitu, mali, fedha, utajiri, vyeo na chochote au lolote. Kaa nyumbani mwa Bwana, fikiri Mungu, tafakari neno lake, naishi kama Mungu anavyotaka uishi. Usiishi kama watu wanavyotaka uishi, usiishi kama dunia inavyotaka uishi. Watu wengine wanasumbuliwa kuangalia mwenzake anavyoishi, alivyofanikiwa. Na hasa niseme vijana, kwa wakati huu unahangaika kuona kijana mwingine alivyofanikiwa na hujui amepita njia gani, alafu ghafla unaanza kuhangaika huku na kule, na mara utakutana na mahubiri ya shetani ambaye atakuelekeza au niseme utakutana na mafundisho ya uharibifu ya adui yatakayokuelekeza njia ambayo itakuwa si njia ya Bwana. Na kwa sababu umetamani tu moyo wako ushibishwe na vitu vya dunia, utashibishwa vibaya, utalishwa ambayo yatakuletea sumu na utakufa na utapotea. Sasa liishi neno la Kristo, mngoje Bwana, mtumaini Bwana Yesu Kristo awe peke yake ndiyo tegemeo lako, ndiyo tumaini lako. Utazamie kwake kufanikiwa, kushinda na zaidi ya kushinda ni katika Yesu Kristo. Bwana Mungu akubariki, alibariki neno lake likujaze, usonge mbele katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Ninaomba neema yako na fadhili zako, ninaomba uweza wako Bwana Yesu, Roho wako Mtakatifu aendelee kumtawala na moyo wake. E Bwana, usiwe ni moyo wa ulafi, usiwe ni moyo wa masumbufu, usiwe ni moyo wa mahangaiko. Nami kwa jina la Yesu ninaikemea roho ya masumbufu, naikemea roho ya mahangaiko, naikemea juu ya huyu mtu anayesikiliza, anayetazama, naikemea na roho ya unyonge kwa jina la Yesu, ambayo adui anaileta ili kuleta unyong'onyevu, alafu aanze kusumbuka na kuhangaika. Wewe roho ya unyonge na kukemea katika jina la Yesu, achia watakatifu wa Bwana, achia watumishi wa Bwana, toka ndani yake. Wewe roho ya unyonge, wewe roho ya mahangaiko, wewe roho ya masumbufu, wewe roho ya kelele unayemhangaisha huyo kijana ili aende njia za giza, ninakukemea katika jina la Yesu, ninakuamuru toka ndani yake, achia moyo wake, achia fikra zake, achia fahamu zake kwa jina la Yesu, toka ndani ya fahamu zake, achia moyo wake utulie mbele za Bwana, achia moyo wake umtamani Bwana, achia moyo wake umtegee Bwana peke yake, achia fikra zake sahi kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko na masumbufu toka ndani yake kwa jina la Yesu, toka juu yake kwa jina la Yesu. Nguvu za aliye juu zikutawale, akupe kutulia, akupe amani ndani yako. Wewe kana amani ya Bwana, mtarajie, mtegemee Bwana, mtazamie Bwana Yesu. Anaweza kuponya, anaweza kubariki, anaweza kufanikisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho ya mahangaiko na masumbufu, achia huyo mtu, toka juu ya vijana, toka juu ya vijana kwa jina la Yesu, toka juu ya vijana wa kiume na wa kike, toka, achia fahamu zao, achia mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wape kutulia, Roho Mtakatifu wape utulivu ndani yao. Roho Mtakatifu, naomba sauti yako iseme nasi, iendelee kusema na wana wa Mungu, iendelee kusema na wengine pia ambao wako kwenye giza, wamedanganyika na wanasumbuliwa na dunia na vitu vya dunia. Naomba sauti yako Bwana iseme nao Na nuru yako Kristo waangazie hapo walipo, inaweza kutoka hapo walipo na waje kwako, e Mwokozi. Kwako Bwana kuna utulivu, kwako Bwana kuna utulivu katika jina la Yesu. Kwako iko raha ya pekee Bwana. Naomba ukashibishwe mioyo yao na neno lako, wakashibishwe na amani ya Bwana, wakashibishwe na furaha ya Bwana, wakashibishwe na neno lako la uzima, wakashibishwe na kuona sura ya Bwana, utukufu wako Bwana ukawaangazie watu wako hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu zozote na roho za udanganyifu zinazowasukuma kufanya uharibifu na mahangaiko na masumbufu ziwaachie kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wapelekee msaada wako. Wewe ni Mungu utendaye mema, utendaye makuu kwa utukufu wako. Tawala Bwana, miliki Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen, amen. Mungu akubariki, akupe neema yake tena. Karibu sana, tutaendelea na huduma hii. Nakumbuka sana kusubscribe, kushare, kulike, kucomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Ni muhimu sana mambo hayo kwa ajili ya kuendeleza vyema huduma hii kwa utukufu wa Yesu. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo, amen.